Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake amefaradhisha funga, funga ambayo imekuwa ni ibada tukufu inayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wengi katika watu wanaweza kuwa wanajiuliza, hii funga ni nini? Kaifa yakunu siyam, namna gani inakuwa funga? Ma maana siyam, nini maana ya funga, na ipi mipaka yake na hududu zake, na yupi mtu ambaye anahesabika kwamba amefunga? Wanazuoni wanasema hii neno saum katika lugha ya Kiarabu lina maana ya al-imsaku an shay wa tarkuhu, ni kujizuia na kitu na kukiacha. Yani man sama bimaana amsaka nafsahu an shay, ni mtu ambaye ameizuia nafsi yake na kitu fulani, ameizuia nafsi yake kuto kufanya kitu fulani, kama ilivyokuwa kwa Maryam mama wa Nabii Isa alayhi salam aliposema inni nadhartu lirahmani sauma falan ukallima alyawm insiya, kwamba hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehema, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saum manake kufunga maneno, sitazungumza na yote katika wanadamu katika siku ya leo. Kwa hiyo saumu hapa inakuwa na maana ya kujizuia na kitu chochote na kukiacha hicho kitu. Lakini katika ufahamu wa watu wa fiqhi, wanazuoni, sisi Waislamu tunaposema saumu Ramadhan, funga ya Ramadhani, madha naani, nini tunakuwa tunamaanisha, nini inakuwa inakusudiwa? Wanasema wanazuoni, as-saum huwa imsak an jamii almufattirat min aklin wa shurbin wa jimaa min tului alfajri as-sadiq ila ghurubi ash-shams, kwamba funga kisheria inayokusudiwa ni huwa al-imsak an jamii almufattirat, ni mtu kujizuia na kila chenye kufunguza, au baadhi akasema huwa al-imsak an sharab al-akli wa sharab wal jimaa wa jamii almufattirat, kwamba ni kujizuia mtu na kula na kunywa na kufanya tendo la ndoa, lakini na kila chenye kufunguza, na kila chenye kufunguza. Wengi katika Uislamu wanajua funga kwamba ni kuacha kula na kunywa tu, lakini katika mambo mengine, katika maasi, wanaona kama funga zao ziko sahihi. Katika hii taarifa nakwambia an jamii almufattirat, funga ni kujizuia na kila chenye kufunguza. Miongoni mwa mambo yenye kufunguza ni mtu kufanya maasi katika mchana wa Ramadhani. Mfano, mtu kafunga lakini akiwa anaangalia picha za ngono, mtu kafunga lakini anasikiliza maswala ya uongo, au anafanyia kazi uongo, au anaeneza uongo, uzushi. Haya yote ni katika mambo yenye kupelekea kuharibu funga za watu. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yad'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu, kwamba mtu ambaye hatoacha kusema uongo au kuufanyia kazi uongo, basi afahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na kule kuacha kwake kula na kule kuacha kwake kunywa. Yani kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa hakuna maana maadamu bado akiendelea na masala ya uongo. Yani hii uongo ni sehemu katika sehemu za madhambi makubwa. Hii ina maana kullu dhanbin kabir yurtakabu fi hadha shahr, kila dhambi kubwa itakayofanywa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani yuaddi ila ifsadi as-siyam, inapelekea katika kuiharibu funga ya mtu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la kushangaza kwa Muislamu ambaye amejitesa, ameacha chakula, ameacha kunywa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa ni mwizi, muongo, mzinifu na mambo mengine katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, huu ni mwezi wa funga, huu ni wakati wa watu kujizuia na kila aina ya uchafu ili kuweza kufanya amali zetu ni zenye kukubaliwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti la mtu kupokelewa amali zake, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapokelei isipokuwa walokuwa ni wacha Mungu, na hakuna mcha Mungu ambaye ni mzinifu, Hakuna mcha Mungu ambaye ni mwongo, hakuna mcha Mungu ambaye ni mwizi, hakuna mcha Mungu ambaye ni mchawi, hakuna mcha Mungu ambaye anafanya maasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuipambe na sifa ya ucha Mungu ili funga zetu ziweze kukubaliwa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.